Jamaa, familia na marafiki wa marehemu Prisca Ojunju waliandaa sherehe za mazishi ya jiwe, ishara ya kumsindikiza na kutuliza mizimu. Vyakula na vinywaji vikiandaliwa kwa waliohudhuria. Nyimbo, sauti za maombolezi zikitanda hewani huku waliomjua wakishikilia chochote ambacho wangetumia kumkumbuka.
Tulizika hiyo mama huko, lazima tukuje na kitu huko, kuja hapa kwenu Kenya tushike tena. Tulikuja na mawe, sio kubwa, ni ndogo tu.
Marehemu Ojunju ambaye ni mzaliwa wa Tanzania na aliyekuwa ameolewa nchini Kenya alikuwa anazuru familia yake nyumbani kwao tarehe 11 Aprili na kuaga baada ya kuugua maradhi ya kipindupindu. Baada ya juhudi zao za kuishawishi serikali ya Tanzania kuwapa mwili wa mpendwa wao kugonga ukuta, jamii yake ilibeba jiwe ili kutimiza utamaduni wao na kuchimbia kaburi nyuma ya nyumba ya marehemu. Kulingana na mmoja wa jamaa zake, sheria ya Tanzania inaagiza kuwa yeyote anayeaga kwa maradhi ya kipindupindu azikwe katika kiwanja cha hospitali alikoaga. Sherehe hizo ziliongozwa na viongozi wa kanisa ambao walikataa kulizika jiwe hilo na kuwalazimu maafisa wa afya kumalizia mazishi hayo. Geoffrey Mola, Citizen Nipashe.